Kuimarika kwa sekta ya utalii eneo la pwani huenda kukasalia kuwa ndoto endapo wadau hawatatuma maombi ya mikopo kufuatia shilingi bilioni 3 zilizotengwa na serikali kwa minajili ya kuboresha vituo vya utalii.
Sasa hivi tushapeana pesa bilioni 1.6 kati ya zile bilioni 3. Kwa hivyo ile raundi ya kwanza kuna wale ambao wali apply na wakafaulu, ya? Lakini wa pwani hawakufaulu wengi. Walifaulu wa takriban milioni 300. Kwa hivyo bado kuna balance ya 1.5 billion ambayo ilikuwa imelenga hili eneo la pwani. Ndio maana tukaona ni muhimu kurudi huku kwa sababu ile the rest of Kenya walifanya application zao vizuri.
Kukithiri kwa madeni katika mahoteli mbalimbali kukitajwa kuwa chanzo kikuu cha wamiliki wa mahoteli pwani kukosa fedha hizo.
Tatizo kubwa haswa ni kwamba wengi kati ya haya mahoteli ni kwamba mahitaji yao ni kulipa mishahara, kulipa madeni ya masuppliers wao, kulipa madeni ambayo walikuwa wamekopa katika mabenki, eh? Na huu mfuko ambao tunauzungumzia haulengi sababu kama zile.
60% of this funding should actually come to the coast to cushion them. You only know 60% of the tourists come to the coast, and tourism has a lot of side value chain that supports the SMEs, the rent people in this area. We think by cushioning the business to bounce back to the business, we attract more jobs. The SMEs will also get back their jobs.
Na kwa sababu sisi tulianza utalii zamani, hoteli nyingi zetu ni za zamani. Tunataka tuwasaidie ziwe za kisasa, ziwe na vifaa ambavyo vinakubalika katika karne hii.
Yote haya yananuiwa kuirejesha sekta ya utalii kama ilivyokuwa hapo awali kabla ya ujio wa virusi vya korona. Caroline Katana, K24, Mashinani.